Karibu sana ewe mdau ambao umeamua kutumia muda wako na nguvu yako kuweza kujifunza mambo mbalimbali kupitia chaneli hii. Kama hujasubscribe, naomba ufanye hivyo kisha tuendelee. Bwana, siku ya leo mimi ninakuletea mambo 10 usiyoyafahamu kuhusu afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Jaime Gonzalez. Wengi wamekuwa wakimuona tu kawaida, lakini kuna siri kubwa ambayo imejificha ndani yake, ndani ya klabu ya Simba. Kwanza, jambo la kwanza, Barbara ni mzaliwa wa Tanzania na baba yake akiwa ni Mkolombia. Amezaliwa mwaka 1990. Kwa sasa ana umri wa miaka 32. Hilo ni jambo la kwanza kuhusu Barbara Gonzalez. Jambo la pili ambalo ulikuwa ulifahamu na unapaswa kulifahamu ni kwamba Barbara kuwa afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba ni msomi wa uchumi katika nchi ya Marekani kwa miaka mingi iliyopita. Pia wakati huo huo akiwa huko Marekani alifanikiwa kusomea mambo mbalimbali ikiwemo usimamizi wa maendeleo kabla ya kurudi Bongo mwaka 2014. Yani nikimaanisha development management, hicho ndo kitu ambacho aliweza kukisomea. Jambo la tatu ni mwaka 2018 alichaguliwa na kuingia moja kwa moja kwenye bodi ya wakurugenzi wa Simba Sport Club kabla ya kuchaguliwa mnamo mwaka 2020 kuwa afisa mtendaji mkuu wa Wekundu wa Msimbazi Lunyasi ama Simba Sport Club. Jambo la nne sasa ni mafanikio yake katika upande wa mataji. Barbara Gonzalez tangu atue klabu ya Simba amefanikiwa kupata mataji mbalimbali ikiwemo taji la Kombe la Mapinduzi, kombe la Azam Confederation Cup, kombe la Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara na kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali mara mbili, mara moja katika klabu bingwa na mara moja katika kombe la shirikisho barani Afrika ambao walitolewa na timu ya Orlando. Jambo la tano usiyofahamu kuhusu Barbara ni uwezo wake wa kusimamia na kukuza vipaji mbalimbali vya soka. Chini ya msimamizi Fatma Dewji tuliweza kuona kwamba wasichana wanaocheza katika klabu ya Simba Queens ambao ni mastaa waliweza kufanikiwa na hatimaye kwa sasa wako katika level nzuri. Na wa kwanza nitamzungumzia Opa Clement na wa pili ni Mwanahamisi Omari almaarufu kama Gaucho ambaye anakitumikia kule Morocco kwa sasa. Hii ndio jambo la tano usilolifahamu kuhusu Barbara Gonzalez katika uwezo wake wa kusimamia na kukuza vipaji mbalimbali. Jambo la sita ni mkataba wa Visit Tanzania. Tunaambiwa tangu wamepita ma CEO mbalimbali katika klabu ya Simba pamoja na vilabu vingine vya Tanzania bara, lakini walishindwa kutengeneza mikataba yenye kuisaidia timu na yenye kutangaza nchi kwa ujumla. Lakini kupitia usimamizi wake Barbara aliweza kutengeneza mkataba na Wizara ya Utalii Tanzania, na leo tunaona kabisa jina la Visit Tanzania linatokea katika jezi za Simba wanapokuwa wanacheza katika michuano ya kimataifa. Jambo la saba usilolifahamu ni kusaini mkataba wa jezi, na tulishuhudia mwaka jana aliweza kusaini mkataba wa bilioni 2 na kampuni ya Vunja Bei katika swala zima la kuhakikisha kwamba wanasambaza na kuuza bidhaa zote zenye lebo ya Simba Sport Club. Waliweza kusaini mkataba mnono wa shilingi bilioni 2. Hilo ni jambo la saba ambalo ni mafanikio makubwa ambayo ameyafanya Barbara Gonzalez na ambalo hulikuwa hulifahamu na unapaswa kulifahamu. Jambo la nane ni mkataba dhidi ya Africarriers Limited, hii ambayo ni kampuni ya usafirishaji ambayo waliweza kusaini mkataba wa shilingi milioni 800 kwa takribani miaka 4, na tukishuhudia timu ya Simba ikifaidika kupata mabasi manne tofauti tofauti kwa ajili ya timu ya wakubwa senior, timu ya wanawake, timu ya under 17 na timu nyingine. Ni jambo la nane kuhusu Barbara Gonzalez tangu atue klabu ya Simba. Jambo la tisa ni mkataba wa miaka 2 dhidi ya kampuni ya Air Tanzania wenye thamani ya shilingi milioni 400. Hilo ndio jambo la tisa ambalo Barbara Gonzalez ameweza kulisimamia.
Na hatimaye kwa sasa klabu ya Simba inaweza kulitangaza shirika la usafirishaji la Tanzania Air Tanzania ATCL kuwa ni shirika kubwa linalofanya safari zake mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Na jambo la 10 ni mkataba wa Simba versus Emirates. Hii ni kampuni ambayo ni inatengeneza vitu mbalimbali na Barbara Gonzalez ndiye aliweza kusimamia upigaji saini dhidi ya kampuni hii ya Emirates takriban shilingi milioni 300. Hayo ndio mambo 10 ya Barbara Gonzalez tangu atue katika klabu ya Simba. Hayo ndio mambo 10 ambayo ulikuwa yafahamu kuhusu Barbara Gonzalez. Unaweza ukaniandikia hapo chini Barbara Gonzalez akiendelea kusalia katika klabu ya Simba, tutegemee kuona Simba ikifikia level za Al Ahly, Wydad Casablanca na klabu nyinginezo kubwa barani Afrika. Hii ni Mtika Sports. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri.